Na mwanamichezo tayari Feisal Salum Feitoto Abdallah anaanza safari ya kuelekea Zanzibar tayari baada ya kusaini mkataba kuwatumikia Azam FC. Sasa hivi anaelekea Zanzibar kwa ajili ya kurudi nyumbani na atarejea tena Dar es Salaam kuendelea kuwatumikia Azam FC. Amesaini mkataba muda mfupi leo na muda huu huu anaelekea Zanzibar, anarudi nyumbani kwa ajili ya kupumzika kwa mujibu wa maneno ya afisa habari wa Azam FC Zaka za Kazi.
Hii ni boti ngapi? 8. Kilimanjaro 8.
Hapa ndipo ambapo Feisal ataketi na kuanza safari ya kuelekea Zanzibar. Mapema mapema baada ya kusaini mkataba kuwatumikia Azam FC, anaanza safari ya kuelekea Zanzibar kwa ajili ya mapumziko. Huyo ndio Feisal Salum Mtoto Abdallah akianza safari ya kuelekea Zanzibar. Feisal, hapa pana ni mara yako ngapi kuketi hapa?
Hapa ni mara nyingi nishaketi ujue. Mara nyingi.
Kama ngapi haraka haraka ukihesabu?
Nafika hata mara 10.
Mara 10.
Kija
Kwa safari ya Zanzibar, Dar es Salaam unakaa.
nikitoka zangu Zanzibar nikija Dar nakaa huku na iko safi.
Una enjoy.
Na enjoy.
Umesaini kandarasi leo unarudi Zanzibar, kipi ambacho utaenda kufanya na tayari ukiwa akilini unafahamu ni mwajiriwa wa Azam FC?
Naenda kufanya mazoezi alafu napumzika. Kwa sababu nimekaa nje sana, alafu unajua sometime katika ile sakata nimeenda muda mrefu, alafu stress zilikuwa nyingi. Kwa hiyo nataka sasa hivi nikapumzisha akili ili nije kufanya kazi vizuri.
Utatumia muda gani sasa kukaa huko kupumzisha akili na kurejea?
Wiki tu, wiki moja tu inanitosha.
Wiki moja. Kwa hiyo unakuja kukiamsha.
Alafu nakuja kazini.
Tumesikia pale Zaka anasema ikitokea Yanga wakataka, I mean Azam wakataka wachezaji wengine kutoka Yanga watawachukua. Wewe labda kama mchezaji wa Azam ungependekezaje nani pale Azam kutoka labda Yanga?
Yanga yote tu, wachezaji wote rafiki zangu na wote natamani kucheza nao pia. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa kuhama hapa na pale, kwa hiyo yeyote ambao Azam watapendekezwa naye atakuja kucheza.
Wewe ungependekeza nani?
Mimi? Huo mtego sasa.
Ndipo ambapo Feisal Salum ataketi na kuanza safari ya kuelekea Zanzibar muda mfupi baada ya kusaini kandarasi na Azam FC wanalambalamba. Rasmi anarejea Zanzibar na hapa ndipo ambapo wanakaa waendesha hichi chombo kuelekea Zanzibar. Ni safari ya kuelekea Zanzibar. Tuko ndani hapa leo kukuletea taarifa na matukio yote yanayojiri. Tayari Feisal amesaini kandarasi na anaelekea Zanzibar kwa ajili ya mapumziko. Njoo nikuonyeshe. Na huyu ndio Feisal Salum mwenyewe anaelekea Zanzibar kwenda kwenye mapumziko. Nikiripoti kutoka bandarini hapa Dar es Salaam, mimi ni Hussein Mchomvu na hii ni Mpenja TV. Feisal anaelekea Zanzibar, tayari amesaini kandarasi, safari kwenda Zanzibar kwa ajili ya mapumziko. Nikutakie wakati mwingine tena mwanamichezo, kwa heri.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.